Afisa mdhamini Idrisa Hassan Abdullah ameitoa kauli hiyo wakati alipokuwa akifungua mafunzo ya siku 2 ya kutambua mfumo wa kushughulikia malalamiko yanayotokana na kazi ya utekelezaji wa mradi wa uhimilivu wa mfumo wa chakula Tanzania yaliyofanyika ukumbi wa Jamhuri Wete. Amesema serikali imetoa pembejeo kwa wakulima ili kuwarahisishia katika kilimo.
Twendeni tukafanye kazi kule ya kilimo. Serikali yenu sikivu imeleta mbegu bora tena kwa bei ya ruzuku, imeleta pembejeo na kusudia kwa maana ya mbegu, madawa na hata mbolea, na zipo na zinapatikana kwa bei ya ruzuku rahisi kabisa. Hata wenzenu wengine wanaona choyo, wanatamani wakulima bara waje wachukue huku waende ama wakauza wakatumie kwao, lakini nyinyi serikali yenu imekusikilizeni na vitu hivyo mpaka sasa hivi nazungumza tunavyo.
Hadia Abbas Mrisho ni afisa wa mazingira wa mradi wa kilimo himilivu Zanzibar, amesema mradi umejipanga kutoa huduma mbalimbali kwa wakulima, huku afisa wa maendeleo kutoka mradi wa kilimo himilivu Zanzibar Masudi Nasor Omar akieleza lengo la mafunzo kwa wajumbe wa kamati za kilimo.
Tunavyofahamu kwamba mradi huu umekusudia kufanya ukarabati wa miundombinu tofauti katika masuala haya ya kilimo, yakiwemo miundombinu ya maabara za utafiti wa kilimo, miundombinu ya vituo vya wakulima katika baadhi ya mabonde ya umwagiliaji maji na kufanya ukarabati wa umwagiliaji maji, miundombinu ya umwagiliaji maji katika mabonde takriban 16 Unguja na Pemba.
Lengo hasa la haya mafunzo ni kuwafahamisha wale kamati ambao wameteuliwa katika mabonde haya matatu ambao ni bonde la Makwararani, bonde la Mangwena na bonde la Tibirinzi, kuwapa mafunzo juu ya kushughulikia malalamiko yale ambayo yanahusiana na utekelezaji wa shughuli za mradi wa uhimilivu wa mifumo ya chakula Tanzania.
Kwa upande wao washiriki wa mafunzo hayo Salma Hamisi Sarhani pamoja na Kombo Mwalimu Hamisi wakizungumza kwa niaba ya washiriki wenzao wameeleza.
Kuna mambo mengi ilikuwa hatuyajui, lakini nashukuru kupata ufumbuzi kwa vile tulivyosomeshwa.
Na imani kwamba watu wengi watajifunza kupitia kwetu sisi, kwa sababu wao mafunzo hayo hawajayapata.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.